Na hapo ndo ninapotaka kuanzia nukta yangu ya kwanza. Nilipochukua fomu ya kugombea nafasi ya makamu mwenyekiti, nilisema Pemba, na hapa naomba nirejee. Wengi mnaonifahamu mnanijua, nimekuwemo kwenye harakati hizi kabla ya vyama vingi havijaruhusiwa nchini, lakini hamkunisikia hata siku moja kuchukua fomu kutaka uongozi wa juu. Hata mkaniona nimechukua fomu, niliona kuna dalili za baadhi yetu kusahau malengo yetu, wakadhani watu wamepoteza roho zao ili wao wawe wakubwa katika nchi hii. Sisi hatujaunda vuguvugu na chama hichi kutafutia watu ukubwa kwenye chama hichi. Nikasema hapa sasa wakati umefika. Hilo lilikuwa moja lilonisukuma. La pili ambalo linakwenda na hilo, nisema tulichukua dhamana kubwa sana, na kama hamjui huwa tunaisema sema, leo nataka niiseme wazi. Tulichukua dhamana kubwa sana tulipokaa kama safu ya uongozi, na nikisema safu ya uongozi mnazijua alama zenu nyinyi, au hamzijui? Wengine wetu kipindi hicho miguu haisimami, tunatembelea kigari. Wakati Mwenyezi Mungu alipotuletea mtihani akatuambia, huyu kipenzi chenu na mkhitari na mchukua. Tukashauriana, ilikuwa ingia toka, mimi siwezi kwenda pale, lakini nikifuatwa. Kaka yangu Sheikh Nasr anakumbuka huyo, Mheshimiwa Mansur anakumbuka, Mheshimiwa Juma Duni anakumbuka, Bimani anakumbuka na wengine wengi. Tukaulizana, nafasi hii tumkabidhi nani aendeleze safari? Angeweza kuwa yoyote miongoni mwetu, lakini kwa sababu sote tunatambua na tunajitambua kwamba lengo si nafasi, tuna safari ambayo Mansur kawaambia hapa, kituo chake ni nini? Kituo chake ni nini? Tukasema nani anatufaa kutuongoza? Tukasema tunapeleka ujumbe kwa umma, sisi hatutaki madaraka. Tukenda tukamuomba Mheshimiwa Othman Masoud Othman. Tulipomfuata na aliyetumwa baada ya maamuzi ya mwisho alikuwa ni Mheshimiwa Juma Duni, akamfikishia ujumbe. Mheshimiwa Othman akamuuliza, na alituuliza wengi wengine kwenye simu tulipokuwa tukiwasiliana naye, kwamba mna hakika mimi ndio mmeona nafaa kuwaongoza katika hili? Tukamwambia amini Mungu, hatuna shaka juu yako. Na nataka nikwambieni, hata kama hatukulitamka, lakini ndani ya hisia na imani yetu na fikra zetu ilikuwa hatumkabidhi umakamu wa kwanza, tunamkabidhi uongozi wa vuguvugu la Wazanzibari.
Na mimi ni muumini mmoja kwamba katika vuguvugu hatuwezi tukawa na viongozi zaidi ya mmoja. Mara nyingi hushauriana na ndugu yangu Mheshimiwa Mansur, tunalisema mara nyingi baina yetu kwamba alipokuweko mzee wetu, Mungu amlaze pema kaburi lake alitie nuru ya Rabbi, hatukupata kutia wasiwasi juu ya nani kiongozi wetu. Au mlipata kuwa na shaka hata siku moja? Na mtakumbuka hatukutazama ana cheo gani. Wakati wa chama kimoja yumo ndani ya serikali, waliokuwepo walishamtambua kwamba huyu ni kiongozi wetu katika hili, akiwa waziri kiongozi. Akatolewa kwenye wadhifa, akafukuzwa kwenye chama, bado Wazanzibari tukasema huyu ndo kiongozi wetu. Akawekwa gerezani miaka 3, bado Wazanzibari tukasema wewe ndo kiongozi wetu. Yuko gerezani, imeundwa kama huru, ina viongozi, lakini hao viongozi wa kama huru wanatambua kiongozi wao ni marehemu Maalim Seif. Akatoka, kikaundwa chama, akawa makamu mwenyekiti wa chama kile, tukasema huyu ndo kiongozi wetu. Baada ya miaka 5 tukasema badilishaneni, Mzee Mloe atoke kuwa katibu mkuu aende kuwa makamu, Maalim atoke kuwa makamu mwenyekiti arudi kuwa katibu mkuu, lakini bado kiongozi wetu tukamwambia huyu katibu mkuu Maalim Seif. Akahudumu nafasi ile mpaka dola ilipoamua kutunyang'anya chama baada ya kuwatia adabu 2015. Tulipohamia ACT Wazalendo, tumehamia akiwa mwanachama tu, bado tukamtambua kiongozi wetu. Akatoka akawa mshauri wa chama, mshauri mkuu wa chama, bado tumemtambua yeye ndio kiongozi wetu. Akatoka akenda akawa mwenyekiti wa chama, bado tumemtambua kama ni kiongozi wetu. Sijui kama mnanifahamu ninapoelekea. Kuna falsafa ndani yake kwamba uongozi wa vuguvugu hautegemei cheo. Cheo kinaweza kikabadilika, ni yule mliyemkinai mkamkubali kwamba wewe ndio kiongozi wetu, kaa mbele utuongoze. Kwa hivyo tulipomfuata Mheshimiwa Othman, msifikiri ulikuwa uamuzi rahisi kwake kubebeshwa jukumu la mtu kama yule. Na huwa anasema wengi tunahadaika na maneno ya kipumbavu pumbavu mitaani, nao wajinga wa CCM ndo kabisa, kwa sababu wao ndo akili zao zilivyo, huzungumza sijui king'ora. Wajua ukuwalimbukeni shida katika dunia hii, ukiwalimbukeni maradhi. Lakini tulipomfuata, acha huu ujinga wa ving'ora, alikuwa mjumbe katika kamati inayosimamia shirika la Umoja wa Mataifa linaitwa WIPO, World Intellectual Property Organization. Kwa ukubwa wake, kamati yake ina watu 7 tu, 6, kila mmoja anawakilisha bara zima. Na katika bara la Afrika walishindana watu 128 waliopiga kura wakasema mwenye kufaa kuliwakilisha bara la Afrika ni Othman Masoud Othman kutoka Zanzibar.